Kwamba Allah mtukufu ameweka malipo ya ubaya kuwa ni ubaya kwanza hapa hapa duniani, na malipo ya ubaya pia ni ubaya kesho akhera.
Allahu akbar.
Na hili liko wazi katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu, anasema walanudhiqannahumul adhaba al-adna duna al-adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, kwamba tutawaonjesha adhabu ndogo za dunia ambazo hazifikii mtu kumtoa roho, sawa, kabla ya kuwafikishia adhabu kubwa siku ya Kiyama.
Naam. La'allahum yarji'un. Naam. Naam.
La'allahum yarji'un, huenda watapata kurudi kwa Allah subhana jalla jalalu.
Naam, naam.
Na kawaida ya madhambi haifikii mpaka kufikia kumletea kifo mwanadamu isipokuwa baada antamada, baada ya kuwa kaendelea na kapinduka mipaka katika yale madhambi yake, kapewa fursa baada ya fursa, na yeye amefanya ihmali ile fursa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kapewa fursa baada ya fursa.
Kwa ajili hiyo Allah anamletea sasa uadilifu wa kiumbaji kwamba hili ndilo unalostahiki kutokana min ahkamil hakimin.
Ndiyo, ndiyo. Min ahkam alhakimin. Barakallahu fik.
Kwa hiyo hii inamfanya kila mwenye moyo, kila mwenye akili, kila mwenye ufahamu artade, ashtuke.
Ndiyo.
Na inanihudhuria hapa msemo wa Kiswahili kwamba mla kuku wa mwenziwe miguu humuelekea.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo mtu ambaye atamfanyia mwenzie ubaya basi ajue kwamba kuna wengine wanamuelekea yeye.
Mashaallah.